Katibu wa Shura ya Maimamu ya kutangaza kwamba Waislamu wamekubaliana kumpigia kura mgombea wa urais kupitia chama cha Chadema. Kauli hii inasema si kauli sahihi, ni kauli ya upotoshaji, kwa kuwa sisi kama Waislamu tungekuwa tuna jambo hilo, basi jambo hilo lingeelezwa na mkuu wetu wa taasisi ambaye ni Mufti wa Tanzania na ndiye msemaji mkuu wa Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo lengo la mtu huyu ni kutaka kuifarakanisha, kugombanisha waumini wa Kiislamu na waumini wa dini zingine, jambo ambalo hatuko tayari kwa hilo, kwa sababu linatoa umoja wetu kama Watanzania, ni kiashiria cha uvunjifu wa amani katika nchi yetu.
Labda wana Njombe, hususani wilaya ya Njombe ndio eneo langu mimi, tuyapuuze maneno hayo, hayana mashiko. Kwa lugha nzuri, hayana mashiko, ni matatizo aliyekuwa nayo mzungumzaji. Salamu.
Kwa hiyo ninawasihi Watanzania wengine wanaoamini na wasioamini, Wakristo kwa Waislamu, tupuuze kauli kama ile. Lakini pia kiongozi wa chama husika ambaye anasaidiwa na mwenye matamshi haya, tunajua ana uwezo mkubwa wa kielimu, akanushe kauli hiyo, kwa sababu kauli hiyo ni kinyume cha katiba ya Watanzania inayokataa sera ya udini katikati ya utawala unaoongoza Tanzania.
Mchungaji wa kanisa la TAG mkoani Njombe. Na kama walivyosema wenzangu, kwa sehemu tumesikitishwa, na mimi nimesikitishwa sana na kauli ya mwanasiasa mmoja kutokujibu hoja ya anayempigia kampeni. Huyu ndugu ambaye anasema alikuwa anapiga kampeni kwamba Waislamu wote waingie wampigie kura Tundu Lissu. Mimi nimesikitika sana kwa sababu Tundu Lissu mwenyewe anapotaka kura anataka za Watanzania wote. Hasa kwa nini hakanushi haya maneno ya huyu Shehe Ponda kwamba Waislamu mpigie kura na yeye anakuwa kimya? Nimeshindwa kumwelewa mimi Tundu Lissu kabisa, kwa sababu ilikuwa akanushe maneno ya huyu mtu kwamba mimi naomba kura za Watanzania wengi, na Watanzania tuna Wakristo na Waislamu, na kama ni kura basi tunawapa watu wa aina hiyo wote, tunawapa ambao sisi tunasali wengine Wakristo wengine Waislamu. Kwa hiyo tumesikitishwa, nimesikitishwa sana na hiyo kauli ya huyu mtu kutaka kutuchonganisha sisi na Waislamu. Mkoa wa Njombe kwa mfano, tunakaa na Waislamu kama familia moja, tumeoleana humo, tuna vikao vya pamoja, tunapendana, tunatembeleana. Kwa hiyo kauli ya huyu ndugu kwamba anatutenganisha ionekane Waislamu ndio wenye shida hiyo ya kumpigia Tundu Lissu tu, anatuchonganisha. Kwa hiyo natamka kwenye vyombo vya habari kwamba habari hiyo Watanzania muipuze. Huyu ni mchonganishi, sisi ni wamoja, tunapendana tangu mwanzo. Taifa hili sasa hivi ni miaka zaidi ya 60 tumeishi kwa pamoja sana. Hii kauli sio mwanasiasa aliyekomaa, na Tundu Lissu mwenyewe ilikuwa katae kwamba bwana wewe, mimi ni mwanasiasa watu wote, lakini kuwa kimya ameridhia maneno yale. Basi tunakanusha kwamba hiyo sio kweli. Sisi tunapendana na tunavumiliana na tunaomba sana Tanzania yetu iwe na umoja ule ule tulioanza nao. Asante.